Halo mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Kilimo cha Dragon Tanzania, karibu tutizame video ya pili ya tunda la mshokishoki jekundu. Tunda hili ndani ni jekundu na pia nje ni jekundu kama tunavyoliona. Ukilitizama wekundu wake kwa sasa umekuwa ni mkubwa zaidi ukifananisha na video iliyotangulia. Na hii ni ndani ya siku moja limebadilisha rangi totally kabisa. Lakini pia tujifunze kitu hapa. Ni wakati gani utajua tunda lako limeshawiva? Tunda utalijua limewiva endapo hizi ncha ya hivi vijani ambao vipo kwenye tunda zinaanza kukauka. Sasa utajua tunda langu limefikisha siku ya 52 na tunda lote litakuwa jekundu. Asilimia za ukijani kwenye hivi vijani hivi zitakuwa zimetoka. Hivyo utakuwa umeshajua kwamba tunda langu limeiva na nina wakati mzuri wa kulivuna. Kwa hapa lilipo unaweza ukalivuna na linaweza kulika vizuri bila shida yoyote, lakini kwa sababu ni sehemu ya mafunzo, wacha tufike mpaka mwisho ili tuweze kuona kwamba linakuwaje na kupata elimu zaidi. Pia tukumbushane kitu kimoja kwamba uvunaji uko aina mbili. Kuna uvunaji ambao unaweza ukalifanya tunda liendelee kwa siku kadhaa kuiva, lakini pia kuna uvunaji ambao unaweza ukalivuna kwa namna ambapo baada ya kulitoa tu kwenye jani lake hapa tunda linakoma kuiva. Na tukumbuke kwamba tunda linatoka sehemu ya ncha ya mwiba. Sehemu kama hizi ndio sehemu ambazo huwa linatoka na ndio linakuwa tunda, na pia tawi linaweza kutoka sehemu kama hiyo. Kama hapa tunapoona, hapa likuwa tawi limeondolewa kwa ajili ya kuongeza chakula kwenye tunda hili ambalo bado ni dogo na linaendelea kukua. Lakini pia msimu huu ni msimu ambao mvua imeshasimama kwa ukanda wa Arusha. Kwa hiyo yanahitaji maji. Ukiangalia utaona tu kwamba yanahitaji maji kwa macho, unakuta kama yamesinyaa fulani, maana yake ujue umepitiliza muda wa kuyamwagilia maji. Kwa hiyo kabla hayajafanya hiyo kusinyaa au kuonyesha dalili ya ulegevu kwenye majani yake, ukishika hivi majani yake yana ugumu fulani, lakini yakishaanza kuwa laini ujue basi kiwango cha maji kimepungua, hivyo utapaswa kuongeza maji kwa kiasi kinachotakiwa. Na mara nyingi pia kwa msimu huu ni msimu ambao mimi huwa naongeza samadi kwenye haya matunda ya mshokishoki. Asanteni, leo ni tarehe 28 na video iliyotangulia ilikuwa ni ya tarehe 27. Karibuni, sisi tunapatikana Arusha, mbegu zipo. Mche mmoja unauzwa shilingi 5,000 fedha za Kitanzania, lakini pia tunasafirisha miche kuanzia 4 kwa maana ya thamani ya shilingi 20,000. Gharama za usafiri ni juu ya mnunuzi. Lakini pia unaweza ukapata mbegu sehemu zingine mbalimbali ambazo bei yake ni tofauti. Bei ya mbegu sehemu zingine baada ya kufuatilia zinauzwa kati ya shilingi 10,000 mpaka shilingi 8,000, lakini sisi tunauza kwa bei ya promotion ya muda mrefu tangu tulipoanza mpaka mwisho ambao ni mche mmoja shilingi 5,000. Karibuni sana, asanteni.
Sarafina.